Simba na Yanga bado wataendelea kuanza katika zile hatua za mwanzoni kabisa.
Wao wametumia rank zile za CAF namna ambavyo zipo kwa ajili ya kusaidia hii.
Hawa ambao ni wageni. Kwa nini Azam namweka ni mgeni? Kwa sababu hajaonyesha maendeleo mazuri kwenye hii michuano.
Bahati mbaya sana kwenye hizi hatua za awali unaweza kukutana na kitimu ambacho hakina jina lakini kikakung'ang'ania kweli kweli ukajikuta mkubwa umedhalilika.
Yani kweli. Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea kwenye draw kubwa ya mashindano ya CAF ambayo yanashirikisha vilabu vingi hapa bara la Afrika kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini CAF Confederation Cup. Siku hizo zimesalia chache ili kujua nani ataenda kucheza na nani na yupi hataenda kushiriki mashindano hayo. Lakini taarifa zinazohuzunisha kidogo kwa hapa Tanzania, Simba na Yanga bado wataendelea kuanza katika zile hatua za mwanzoni kabisa. Nini kifanyike ili Simba na Yanga ziweze kuanza katika hatua labda za mtoano kuelekea kwenye makundi? Kipi kifanyike? Yupo Kepo Benedicto ambaye atakuchambulia kwa undani zaidi, lakini ataeleza sababu zipi ambazo zimefanya Simba na Yanga waendelee kusalia kwenye hatua za awali. Naye kuendesha kipindi hichi ni Neema Kaigwa na hii ni Sport Recap ya FGA TV. Habari yako?
Salama tu, kwema?
Poa.
Mimi poa tu.
Ulitarajia hili jambo ambalo linatokea kwamba Simba na Yanga zenyewe bado zinasalia kwenye hizi hatua za mwanzoni kabisa, akati Simba mara sita na hisi inaenda robo finali, lakini msimu uliopita pia akacheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa upande wa Yanga kidogo maendeleo sio mazuri kwenye upande wa kitaifa.
Yeah, tuanze hapa hapo ambapo umezungumza kwa upande wa Simba. Simba wangekuwa wanacheza Confederation na uhakika wangeanzia katika raundi ya pili ya mtoano. Lakini Champions League huku kuna timu takriban 62 msimu huu zina compete katika haya mashindano. Ikiwa ndio msimu wa kwanza ambao timu nyingi sana zimethibitisha kushiriki haya mashindano.
Yes.
So actually maana yake kwenye timu 62 utahitaji timu 32 tu ambazo zitakwenda katika raundi ya pili. Kwa hiyo kwa namna ambavyo CAF wao wametumia rank zile za CAF namna ambavyo zipo kwa ajili ya kusaidia hili. Ndio maana hata mtu anaweza kusema inawezekanaje Mamelodi Sundowns na Al Ahly peke yao ndio ambao wanaanzia katika raundi ya pili, wakati kuna mtu kama FC Pyramid ambaye yeye ni bingwa wa Champions League msimu uliopita.
Yeah, alikuwa ni bingwa wa Champions League.
Kwa wao kwa CAF wametumia kigezo cha zile rank zile za CAF. Ndio maana unakuta FC Pyramid ni kama amekosa sifa ya kuanza kwa sababu katika timu 62 ambazo zitakuwa katika michuano ya Champions League, timu mbili pekee ambazo zitakompiti katika hatua ya awali. Kwa timu 60 zitakompiti katika hatua ya awali kutafuta timu 30. Umenielewa? Kwa zile timu 30 zitakwenda kuungana na timu mbili ambazo ni Mamelodi pamoja na Ahly kutengeneza timu 32 ambazo watakwenda kucheza raundi ya pili. So baada ya raundi ya pili kwa zitapatikana timu 16 ambazo zitatengeneza makundi ya CAF Champions League. Yeah.
Unajua kwenye hizi hatua za mwanzoni kipindi miaka yani ya 2017 hivi 18, kuna namna Simba nakumbuka alitolewa na timu ambayo ametoka Mixon, lakini ya Ulisongo kipindi hicho, lakini pia Kaizer Chiefs ya South Africa, lakini ya ilikuwa robo finali ni.
Disongo kwa robo finali hiyo.
Sasa kwa hivi Simba ambavyo imeendelea kujijenga kwa hii miaka minne ambayo bado haijawa vizuri, lakini pia kwa upande wa Yanga hatua ya robo finali ambao waliishia, nini wakifanye? Kwa sababu ukiangalia michuano sio kwamba inaanza miaka mwezi wa 10, ni hivi karibuni tu ya tunaanza ya.
Mwezi wa 9 tu Septemba.
Lakini sasa kipi kifanyike kuelekea kwenye hiyo michuano? Kwa sababu tunavyojua kilio kikubwa cha Tanzania ni hizi timu zetu kufanya vizuri kimataifa, lakini hapo hapo tuna Azam pamoja na Singida Black Stars, hawa ambao ni wageni. Kwa nini Azam namweka ni mgeni? Kwa sababu hajaonyesha maendeleo mazuri kwenye hii michuano. Wafanye kipi? Tukianzia na Simba na Yanga.
Yeah. Kwa Simba na Yanga actually hakuna uchawi, ni ndani tu kupambana, kwa sababu wanaona leo Simba tunasema huko kwenye rank za FIFA mara kadhaa wamefika nafasi ya 5, nafasi ya 4 kwenye ubora ule kwa rank za CAF, sorry, zile rank za ubora vilabu za CAF wamefika nafasi ya 5, nafasi ya 4.
Yeah.
Actually ni mchakato ambao wao waliufanya kwa muda mrefu.
Wali maintain ile status. Na ukitazama hawa watu wa pili hao, ukitazama Esperance de Tunis, Mamelodi, hawa wanafikika.
Mm.
Umeona? Kwa kama mtu anapambana vizuri, sio shida, kwa pointi tu unaweza mtu ukakaa nafasi ya pili. Alafu mwisho wa siku ukaondoka kwenye hii dhahamu ya kwanza katika hatua za awali.
Mhm.
Bahati mbaya sana kwenye hizi hatua za awali unaweza kukutana na kitimu ambacho hakina jina lakini kikakung'ang'ania kweli kweli ukajikuta mkubwa umedhalilika.
Mm. Mhm. Yani kweli.
Lakini faida nyingine, kama watapambana kukaa kwenye renki zile vizuri, nina uhakika ya kwamba watakwenda hata ikitokea kwenda kwenye michuano ya klabu bingwa, kombe la dunia ngazi za vilabu.
Mm.
Unajua pia CAF walitumia ile rank pia ya CAF, ndio maana tulipata timu nne ambazo zilikwenda.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini pia itakuwa faida nyingine kama wataweza kucompete. Ni kushindana tu kuhakikisha wanaweza kufika hatua za mbali za michuano hii mikubwa barani Afrika, mwisho wa siku wajiongeze wapande. Hapa mtu ambaye unaweza kusema kumfikia ni vigumu ni Al Ahly ambaye tayari ameshajitengenezea utawala wake, yuko mbali sana kwenye alama. Lakini kwa hawa Mamelodi, Esperance de Tunis hawa of course wanafikika. Kama TP Mazembe miaka 2015 16 alituacha mbali sana unajua TP Mazembe. Lakini sisi tumemshusha. Ni mtu ambaye tena hatufikirishi tena kwenye michuano ya kimataifa kwenye zile ranki za CAF. Kwa tunazungumza klabu kama Zesco, klabu kama Zamalek leo hii Simba anaweza kucompete na Zamalek kwenye ranki za FIFA, za CAF. Kwa maana hiyo ni rahisi tu akiweza kucompete.
Mm.
Ya, umezungumza kwenye Confederation.
Yeah.
Huku kwenye Confederation of course Azam pamoja na Singida Black Stars tunawadai kitu kikubwa sana huku.
Mm.
Unajua timu zetu ukiondoa Simba na Yanga, hizi timu za ambazo tunategemea zifanye vizuri kwenye Confederation zimekuwa hazina hadi hayawahi kufanya vizuri hata siku moja. Tunazungumza Azam ambao msimu jana walitolewa kwenye Champions League na APR mapema tu raundi ya kwanza. Singida Black Stars wanakuja kwa mara ya kwanza, wao ndo wageni kabisa katika hii michuano. Kuna mtu atajichanganya sema walishawahi kushiriki.
Yeah.
Aliwahi kushiriki ni Singida Fountain Gate ambaye kwa sasa ni Fountain Gate FC.
Eh. Eh. Eh.
Sijui umeelewa?
Eh.
Yeah, lakini ambayo kwenye usajili kwa sasa mpaka sasa bado anasoma Singida Big Stars.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mhm.
So watu wasichanganye madesa. Huyu Singida Black Stars ni hefu tu ambaye ametokea Mbarali kule Mbeya, amekuja Singida, maisha mengine yanaendelea.
Ni mpya kabisa. Ehe, Mbeya.
Kwa hiyo ni mpya kabisa kwenye haya mashindano.
Michuano, yeah.
Kwa kwangu mimi ukitazama kwenye Confederation kuna timu takriban 58 hivi zipo ambazo zinacheza hiyo michuano. Kwenye hizo timu takriban timu 6 hivi zenyewe hazianzi hatua ya awali.
Mm.
Hapo kuna Zamalek, kuna Al Masry, kuna Wydad, ziko timu nyingi, kuna Stellenbosch ambao walicheza nusu finali msimu uliopita.
Mm.
Kwa hiyo ziko timu nyingi takriban 6 hivi hazianzi hatua ya awali. Kwa hiyo kuna faida pia kwa maana kama Zamalek, tunazungumza Stellenbosch kama hawaanzi katika hatua ya awali, manake unaweza ukapewa timu ambayo unaweza ukaimudu, unaweza kusogea hatua inayofuata.
Mm. Nini kifanyike? Amekwisha kuelekeza hapa Kiepo, kwa sababu bado draw haijapangwa. Tutaendelea kukupa taarifa kiundani zaidi na tukijua ni nani ya kesho.
Na draw ni kesho Agosti 9. Ya, of course kwa mtazamaji pia akae tayari, maana sisi tutakuwa macho pia kuhakikisha anapata updates kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Mm. Yeah, so, ya tunaletea update zote za kuhusiana nani kaenda na nani hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo endelea kufuatilia FGA TV ili ujue timu yako imepangwa na nani ili katika hatua hizo, au Simba au Yanga au Azam hata Singida Black Stars, naye nani amepangwa naye, kwa sababu tunavyojua ni mara yake ya kwanza kuingia katika michuano hii. Nini akifanye ameshakuelezea hapa. Upande wa kitaifa tunatamatisha hivyo, na hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV. Niliyekuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedicto yeye amehusika kukupa uchambuzi kiundani zaidi kuhusiana na taarifa ya Simba na Yanga kuanza katika hatua za mwanzo kabisa.